Hello, habari zenu vipenzi vya Grandma Empire Secrets, nimerudi tena. Leo nimewaletea zawadi nzuri ambayo itaweza kuwasaidia sana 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 sana. Kila siku mimi nawaletea vitu vizuri kwa sababu nasema siku zote vizuri, share na wenzako. Kama wewe una kitu unataka kufanya nacho ni wewe, mimi niko hapa kuwapa kile kitu ambacho ninakifahamu, ninakijua, kwa sababu najua utakaposaidika wewe basi utapata kuniombea heri na baraka siku zote, na zitanifata tu hizo baraka, kwa sababu ulimwengu ama Mungu mwenyewe anasikiliza. Basi bwana, leo mimi nitakufundisha kwa kutumia hiki kitu kidogo ambacho unakiona hapa. Hii inaitwa kafur, lakini kafur, wewe nenda tu kwenye duka la dawa za asili uambie nahitaji kafur, watakupatia. Alafu utawaambia pia wakupe karafuu, na utawaambia pia wakupe mdarasini wa unga ule wa kutoka India ambao unakuwaga mtamtamu hivi, alafu wakupe na chumvi. Ukikosa wa India mdarasini chukua wote, wakupe na chumvi ya mawe. Kwa hiki ninachokwenda kukielekeza leo. Sasa wewe uje hapa, njoo hapa, chukua karatasi na daftari, andika vyote hivyo ambavyo nimekuelekeza. Ukishaviandika hivyo vitu vyote, anza kufuata yale ambayo unakuelekeza, hasa kama unasumbuliwa na haya ambayo unakwenda kuyazungumza sasa hivi. Yaani wewe nyumba yako ni zorba, yaani ni vurugu, haieleweki, umeshahangaika, umezunguka, umemaliza madhabahu zote, umekwenda mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, hakuna kitu kinaeleweka kwenye nyumba yako ama hicho chumba chako sijui unachokaa. Familia yako haieleweki, kila siku magomvi, ndoa ndio hivyo imeshakuwa haieleweki. Mkikaa mkiangaliana wewe na mume wako hamjui ni kwa nini mmekosana. Yaani inakuwa tu tuseme ni tafulani. Yaani inafikia hatua unaona kama sasa dunia inakulemea. Kipato hakikai kikatulia, kikifika mara huyu kaumwa, yule kaugua, huyu kafanya nini, hamna mambo yanaelewa. Biashara yako pia kule nayo inawaka moto, hakuna kitu kinachoendelea, hakuna mtu anayekuona kwenye biashara yako. Sasa wewe ninakuita hapa, uje hapa na ushike karatasi na daftari sasa hivi nikuelekeze mambo ya kufanya. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kufanya, hakikisha unasafisha mji wako. Nikisema unasafisha mji wako, achana na zile zana zako za wewe kudeki kama ulivyozoea. Toa matakataka yote ambayo hayatumiki kwenye nyumba yako, mji wako. Kama kuna nguo ulishazinunua hautaki kuzivaa, ni kwa nini hautaki kuzivaa? Toa hizo nguo, zitakuwa zimekutunzia hizo demons. Toa vitu vyote vilivyoharibika, vimepasuka, viatu vilishachanika, unakaa navyo ndani vya nini? Vioo vilishaharibika ndani, unakaa na hivyo vioo vya nini? Kuna mtu alikuachia nguo humo ndani miaka 5 imepita, umeitunza ili iweje? Toa hayo matakataka. Una nguo ambazo umeshateseka nazo miaka na miaka huko, sijui ulipata matatizo, uliteleza hata kwenye mitaro zililoana, umeziweka humo ndani za nini? Hakikisha unakusanya kila ambacho hakieleweki, hata kwenye biashara yako fanya hivyo, katoa vitu vyote ambavyo unaona kabisa sio vitu ambavyo vinahitajika sehemu ya biashara yako. Kusanya matakataka yote, kila kitu kijipange katika sehemu yake. Chukua chumvi na mdalasini, dekia. Pendelea kudekia chumvi na mdalasini kwenye nyumba yako, mji wako, zungushia kumwagia nje mpaka hiyo sehemu yako ya biashara pia fanya hivyo. Baada ya hapo, chukua huyu mwamba. Huyu ni mwamba, mimi wanamuita mwamba. Chukua hii kafur, isage vizuri, changanya na hiyo karafuu ya vijiti, choma sehemu ya nyumba yako kidogo. Jamani, dawa sio chakula, usije ukawasha ukachoma mpaka ambulance, wakaita watu wa ambulance kuja kuzima moto kwenye mji wako ama sehemu yako ya biashara. Jamani, ni kidogo, choma kiasi kidogo, weka kwenye kitenzo chako, chukua ama kichungu, weka moto, tupia humo, choma ukizungusha kale kamoshi sehemu yote ya nyumba yako, huku ukiongea maneno ambayo wewe unaona ni mazuri katika hilo tambiko lako. Naondosha umaskini kwenye nyumba yangu ama kwenye biashara yangu, naondosha wanaume na wanawake ambao wanakwamisha maisha yangu, naondosha nafsi zote ambazo zimekalia hii nyumba, ambazo zinazuia mimi nisipate baraka na mafanikio kwenye mji wangu ama hivi ama sehemu ya biashara yangu. Utanuia kwa mfumo huo, nafukuza kila kitu ambacho kinasababisha mimi nisiweze kufika. Useme tu natoa nafsi, naondosha majini, sijui nafanya, utawafukuza hata ambao wazuri ambao wanaweza kukusaidia. Nasema hivi, sema naondosha nafsi, naondosha nishati zote ama nguvu mbaya zote zinazochangia mimi nisisonge mbele kwenye maisha yangu. Nafukuza kila ubaya kwenye nyumba yangu, naondosha maagano ama maneno yote ambayo nilisemewa kwenye mji wangu ama biashara yangu. Hivi mimi ninavyoongea, kuna mtu hapo umeshamaliza kufanya nyumbani, ukihamia kwenye biashara nako unaenda kufanya hivyo. Sasa usije ukadeki huku ukamaliza ukawa unachoma nyumbani, alafu ukawa unasema vinaenda na kwenye biashara. Ukimaliza huku hamia kwenye biashara. Najaribu kuelekeza vyote kwa pamoja ili video isiwe ndefu sana. Kwa hiyo inatakiwa uchangamke, kichwa chako upate kuchangamka. Nadhani nilivyoeleza vitu vyote utakuwa umeshaandika. Kama uwezi, hakikisha hii video unaisoma. Fanya hivyo. Ili zoezi hakikisha unalifanya kila Jumamosi, kila Jumamosi. Baada ya miezi 3 utakuja kunipa mrejesho unaendelea vipi. Kuchoma Choma kila Jumamosi na kufanya usafi mkubwa nyumbani, fanya kila Jumamosi pia. Sehemu yako ya biashara hakikisha kila siku una deki na chumvi pamoja na huo mdarasini sehemu yako ya biashara, hakikisha unafanya hivyo. Ukisafisha hiyo siku sehemu yako ya biashara, ukisafisha siku hiyo kutoa hivyo ukachoma na hii, siku zingine zinazofuata hakikisha una deki mdarasini pamoja na chumvi sehemu yako ya biashara. Lakini ukimaliza washa udi mzuri ambao utakusaidia kubariki eneo lako, na ufanye dua sijui matambiko kulingana na wewe imani yako sehemu ya biashara. Muda mzuri wa kufungua biashara na kufanya dua zako iwe mwisho saa 2 asubuhi, saa 1, saa 2 huo umeshamaliza shughuli, utaona baraka. Kwa yule mtu anayekwambia mimi natembeza sasa itakuwaje? Kama wewe unatembeza, tambiko lako liishie nyumbani. Sema kabisa kwamba naondosha hivi na hivi na hivi, najiondosha na mimi. Kama hata mimi pia kuna vitu vyote viko katika mwili wangu, pia jifukize, zungusha kichwa chako wewe mwenyewe, jifukize mwenyewe mwili wako hivyo, ama kaa hapo, vuta huo tu moshi, fanya dua zako, basi utaona maajabu makubwa sana yanatokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo hiki kidudu bwana kiko hivi. Hii kamfuri ni bei ndogo sana, hata ukienda kwenye dukani kwenda kuchukua ni bei ndogo sana, lakini ukiitumia ukajiunganisha nayo utakuja kunishukuru hapa. Inafungua kila kitu, yani inafungua mabalaa yote. Kwanza mimi nimeielezea kiasi kidogo, lakini wanaoijua wanajua. Kama ulishaitumia ilishaikusaidia baadhi ya mambo, basi utaandika chini ya comment uweze kuwasaidia watu wengine, kwa sababu kila mtu ana siri zake. Sio kwamba mtu akikaa kimya labda hana TV yoyote ya kuweza kufundisha ama hana kipindi chochote cha kuweza yani hajatengeneza kipindi chochote kile ambacho anaweza kuwasaidia watu kwamba hajui. Kuna watu wanajua vitu na hawasemi kwa sababu wanajua wakisema utawaambia wachawi. Kwa hiyo kuna watu wanajua siri ya vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi nimeielezea hivi kwa uchache tu, wanaojua wafunguke chini ya comment. Funguka, wasaidie wengine. Ilishawahi kukusaidia nini kwenye maisha yako ikafuri? Ilishawahi kusaidia nini? Ama ina kazi gani nyingine? Funguka hapo chini ya comment, watu wapate na wao kubarikiwa kufungua vile vilivyowafunga kwenye maisha yako. Basi bwana, mimi kwa leo niishie hapa. Kama utakuwa umependezwa na hili darasa, hakikisha una like, lakini pia una comment, una share na wengine ili waweze kujifunza. Lakini kumbuka unapochoma ndani, hakikisha madirisha yako pia yako wazi. Usije ukachoma moshi ukajaa ndani mkapaliwa mkaanza kuumwa kifua. Hakikisha unafungua madirisha yako angalau hewa ile inakuwa inaingia ndani na vinatoka vitu vibaya, basi heri na baraka zinaingia ndani. Basi tuonane wakati mwingine na kwa heri.